Sisi kawaida yetu sisi ni mabingwa mara zote. Hata wiki 2 hazijaisha hapa tumewafunga goli 3-0. Hiyo ilionekana kabisa na kila mtu anajua hilo. Simba ni bingwa wakati wote, tunajiamini. Yes.
Simba last time ilidaiwa kukimbia uwanjani kutokana na mvua imekuwa kubwa sana na hawezi kucheza kwenye mvua. Unalizungumziaje hili kwa siku ya leo?
Kwa waliona tulikimbia, mimi ninavyoona kila mtu hali ya hewa aliona, uwanja ulionekana. Hatuna wachezaji wa kucheza kwenye matope. Yes, hatuna wachezaji wa kuwarusha kwenye matope, ndio maana leo mashabiki tunaingia na viingilio vyetu vile vile vya awali. Yani sioni kama kuna kilichokosekana hapo. Kila kitu kipo vizuri.
Mashabiki wa Simba ni kipi ambacho kinawapa morale mnasema kwamba leo lazima mwakande TRA?
Jamani, kuwakanda ni muhimu. Kwanza tunaye Selemani Mwalimu. Yaani katika hilo mimi najiamini kabisa yani. Katika hilo nina uhakika 100%. Yes.
100%.
100%. Tunazo goli zetu tatu leo uhakika.
Unahisi ni mchezaji gani ataibuka kidedea kama nyota wa mechi?
Selemani Mwalimu leo kwanza mimi namwaminia. Shangae tunapata hat trick kwa Selemani Mwalimu.
Wewe Selemani Mwalimu wewe, unampa labda dakika ngapi hivi ataibuka kidedea?
Goli la kwanza tutalipata dakika ya 4 kama sikosei.
Dakika ya 4.
Goli la kwanza. Yes, tutalipata dakika ya 4. Goli la pili tutalipata kwenye dakika ya 40. Goli la tatu tutalipata kipindi cha pili. Yes.
Ongea na mashabiki wa Simba ambao hawajafika uwanjani, wahamasishe.
Mashabiki wa Simba asilimia kubwa, yani sisi tumeitikia wito, tupo wengi, yani ni swala la muda tu, uwanja tunajaza, ni mashabiki wa Simba tupo. Yes.
Umetisha sana.
Asante sana.
Bana, miongoni mwa mashabiki ambao walimpatia Chama hivi ulimpatia shilingi ngapi ile siku?
Ile siku nilimpa Chama 30,000, nikampa ni yule beki Rushani 30,000, nikampa na Mpanzu 30,000 na kuna kaka mwingine nikampa 10,000.
30,000. Siku unampa 30,000 siku ambayo mechi iliahirishwa. Labda ulimpa kwa pongezi au ulimpa kwa mapenzi na timu?
Kuna mechi ya Simba walicheza, kulikuwa na mechi fulani hivi nimesahau, lakini ambapo Simba alitoa pasi Mpanzu akafunga, ilinifurahisha sana.
Kufurahisha sana.
Nikaamua nikasema lazima hii mechi ya Arusha wakija lazima niwape zawadi. Niliwapa kwa mapenzi yangu. Kwa vile mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki na pia nafanya biashara ya jezi, nauza jezi. Kwa hiyo Simba ikifanya vizuri jezi zinaenda, Simba ikifanya vibaya jezi haziendi. Kwa hiyo siku ile kweli ilikuwa ni mechi ya 1-1, lakini ile pasi ya Chama alivyompa Mpanzu akafunga, tukatoka na alama tatu. Kwa kweli nilifurahi sana, nikasema sina chochote, ingawaje nachukua maji kwenye mto napeleka baharini, nilisema hamna shida, mimi ni mpambanaji, natafuta hela. Nikaamua tu kuwapa kwa kweli kwanza hiyo chance nilipoipata nilifurahi sana kuona wachezaji, nilipoongea na wachezaji na pia na wengine wakapokea hela yangu kwa upendo. Kuna wengi sana walifurahia, walisema dada, kweli unaipenda Simba, ila kuna wengine waliongea vibaya, lakini mimi nilitoa kwa moyo wangu. Unajua wale wanalipwa hela nyingi, lakini nilitoa kwa mapenzi yangu ya timu yangu.
Kwanza nikupe pongezi kwa ulichokifanya.
Asante.
Labda leo ni mechi ya TRA na Simba Sports Club. Una kipi cha kumzungumzia mechi ya leo? Ni ipi na yapi yatatokea? Mtashinda kwa bao ngapi?
Kwa kweli mechi ya leo tunashinda. Nashukuru kwanza Mungu, leo kumewaka na jua, hali ya hewa ni nzuri. Kwa kweli leo tunaondoka na ushindi. Mimi nimekadiria magoli mawili.
Magoli mawili.
Tunashinda.
Nani na nani atafunga leo?
Kama akianza Chama atafunga na ni mwalimu lazima afunge goli moja.
Okay.
Mwalimu akishafunga goli anayefuatia pale na nili yule unamuita nani? Kwani Mpanzu?
Mpanzu.
Oula naye pia anaweza kafunga, ni mchezaji mzuri sana. Kwa miongoni mwa wachezaji wa Simba, Oula anacheza mpira mzuri sana. Yaani kiujumla wachezaji wa Simba, yaani Simba safari hii usajili tuliofanya dirisha dogo imeshinda mpaka dirisha kubwa. Kwa kweli tumesajili wachezaji wazuri sana. Kwa sasa nina imani na timu yangu. Nina imani na timu yangu kabisa kabisa. Na maana ile siku nilitoa 100,000 kuwapa wachezaji, ingawaje niliwapa hela kidogo, lakini kwangu mimi nimeona nimetoa hela kubwa. Kwa kuwapongeza wachezaji. Kwa kweli Simba iko vizuri. Namshukuru Mungu sana, na pia sana sana tunaomba hata usajili unaofuatia Mo atuwekee usajili mzuri sana. Kwa kweli naipenda Simba.
Na pia washabiki wa Simba popote walipo tuisapoti timu yetu, ingawaje tunafanyiwa vigisu vingi sana. Angalia kama mechi ya Azam. Mechi ya Azam tulikuwa tunatoka na ushindi, tumenyima penalti mbili. Arajiga huwa anatunyimaga sana penalti. Sio mechi ya Azam tu. Arajiga ni kawaida yake kutunyima na hii.